Kama halina jibu, swali yenye niliuliza, mimi nilikuwa nataka kujua.
Swali gani uliuliza nijibu?
Mimi sikuwa nataka tujibizane. Kwa hiyo swali yangu kama halina jibu, uniambie tu niulize lingine, unijibu. Kwa hivyo mimi sikuwa nataka ile, unajua unafikiria ni kama mimi nilikuwa nauliza ati juu mimi nilikuwa nataka ati mimi nilikuwa nauliza tu nijue
Pengine nimesahau, uliuliza swali gani? Si uliuliza kwamba Yesu alikufa lini?
alikufa lini, akafufuka lini.
Haya, tumejibu hivi na nukuu, alikufa Friday akafufuka Sunday.
Aya, swali lingine lenye niliuliza ni siku gani halisi tunafaa kuabudu,
Naam. Siku gani leo tunafaa kuabudu?
si ndio?
Siku ya saba ya wiki.
Siku gani?
Siku ya saba ya wiki.
Siku gani?
Unataka jina?
Si ndio?
Ampatie. Mbona rahisi? Hebu pata ile kitabu ya Kizungu. Unajua anajua Kizungu na Kiswahili. Sasa wacha niende kwa lugha yangu ya Kizungu. Akinilemea kwa Kiswahili narudi huku. Ulisema katika matumizi ya lugha. Hiyo nilisoma kitabu tu. Soma mtumishi katika kitabu cha Good News ni mzuri. Ameelekeza Kizungu nyepesi.
Inasema hivi katika Luka 23:54.
Naam. 54.
It was Friday, it was Friday and the Sabbath was about to begin.
Ati Mathayo 28:1. Ama sio hivyo?
Naam.
Mathayo 28:1.
Inasema hivi
Kidogo ukishika mtu leo, polisi akishika mtu hapa leo, unasikia mteja apeleke kotini. Kuna Mudhenya. Kumbe unajua jina lake. Akipeleka mahakamani, hakimu anahitaji vitu viwili. Ya kwanza huyu mwenye ameshtakiwa, ya pili shahidi. Biblia inafundisha hivi, shahidi mmoja asimuinuke mtu yoyote kwa kosa lolote, si kweli? Jambo linathibitika kwa mashahidi wangapi?
wawili watatu.
Wawili au tumekupatia shahidi moja na kupatia shahidi ya pili, na tutaenda kwa ya tatu. Soma.
Inasema hivi Matthew 28 verse 1.
Naam. Naam.
Pumzi ya Mungu inasema hivi after the Sabbath, a Sunday morning was dawning,
After the Sabbath, a Sunday morning was, a Sunday morning was.
dawning, dawning.
Umesoma after the,
After the Sabbath, dawning.
a Sunday morning was. Soma Mariko 20 kumi na ngapi?
16.
16. Yaani imejaa. Hiyo swali ukiiuliza ni kama kuenda pale kwa police station, mko na tear gas, utapewa mingi tu. Yaani unaenda kwa polisi unauliza kama wako naye, utapewa mingi, hata utarushiwa moja hapo. Wakupee. Soma mtumishi.
After the Sabbath was over.
After the Sabbath.
After the Sabbath was over, Mary Magdalene and Mary mother of James.
After the Sabbath was over. Funika, turudi kwa Kiswahili sasa, tuulize hii after the Sabbath ni gani?
Katika Mathayo 28:1.
Naam.
Pumzi ya Mungu inasema hivi katika 28:1, hata Sabato ilipokwisha, siku ya kwanza ya juma, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma
Naam. Ikipambazuka ati kumbe siku ya kwanza ya juma inakuja baada ya Sabato kui, na tuko na Sabato ni siku gani?
kuisha.
Ni kweli?
No.
Unipatie kitabu cha gani ile 31, nitumie 15. Nitumie 15. Aha, tumia 15 31 Kutoka.
Kutoka 31.
Ni mzuri tu. Maandiko ni mengi, yani andiko ni mengi, tunashindwa tutoe gani?
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Ukisikia Sabato kuna jina lake lingine, si ni kweli?
Naam.
Tunataka kusikia jina lake lingine ni gani?
Inasema hivi katika 31:15 Kutoka, kazi itafanywa siku sita,
Naam. Soma tu, soma, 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 soma. Sasa Mungu anasema kazi itafanywa siku sita.
lakini siku ya saba
Siku ya saba.
ni sabato ya kustarehe kabisa.
Umemaliza andiko langu. Siku ya saba ni kumbe Sabato ambayo Mariamu Magdalene walienda siku ya saba, ambayo kulikuwa na pambazuko siku ya kwanza ya juma.
Sabato
Siku ya saba ni siku ya Sabato. Ukisema siku ya saba na siku ya Sabato ni kitu kimoja.
kimoja.
Patie mai. Nimejibu ama sijajibu?
Haya, umejibu kulingana na wewe umejibu. Sikiza kwanza.
Kidogo tu. Lazima tukubaliane kwanza kwamba nimesema tumesoma Biblia.
Sikiza.
Siku ya saba ni siku ya Sabato, imeendanisha. So wewe ukisema siku ya saba na mimi nikisema siku ya Sabato, tumesema kitu kimoja. Unakubaliana na hiyo Biblia ama unakinzana?
Mimi sikinzani na Biblia siku zote, lakini na mimi nitakuuliza tu swali moja.
Asante. Uliza.
Na mimi sitaki unisomee andiko.
Sitasoma kama haihitaji.
Hahitaji andiko.
Hiyo ninajua sana.
Kuna shida mimi nikiabudu siku ya Jumanne?
Jumanne.
Ndio au la?
Shida kubwa.
Ndio au la?
Sinakwambia ni shida kubwa.
Shida kubwa.
Naam.
Haya, nisomee kitabu cha Warumi. Warumi 14 mstari wa 5.
Mtu mmoja aona siku zote sawa. Haya, soma 14 mstari wa ni sana 14 mstari wa 5. Haya, msemi bwana, itabidi tu urudi hapa mimi hizi kaa tu, wacha nimalize hii alafu rudi. Maana hii nikienda naye asione kama tutamaliza. Asoma.
Inasema hivi, mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa ni sawa sawa.
Mtu Mwingine aona siku zote kuwa ni sawa sawa.
Kila mtu adhibitike,
Kila mtu
kila mtu adhibitike katika akili zake mwenyewe.
Kila mtu adhibitike katika akili zake Naam.
mwenyewe. Imeisha.
Imeisha.
Naam.
Hoja la msingi hapo. Hoja lako la msingi.
Hoja langu la msingi, mbona hata hukusoma pale chini, mbona umhukumu mtu mmoja kwa siku, mstari mwenye wafuata pale.
Ni kwamba
Mimi kuna shida gani wakati naabudu siku ya Jumanne, mwingine akiabudu? Borake siku yenye unaabudu uifanye siku yako ya saba.
Asante. Asante.
Mimi sidhani kama kuna shida.
Nipatie hukumu yangu, nimekuhukumu wapi?
Mimi sijasema hivyo.
Mimi nimekuhukumu.
Nilikuwa naeleza. Nilikuwa naeleza.
Umeeleza nini? Kuna mtu anadhibitika kwa akili zake mwenyewe.
Nilikuwa naeleza mwenyewe.
Na
Na mimi kulingana na wazo yangu umeniambia ni siku ya Sabato.
mimi nimekwambia hapa nimesoma.
Umesoma.
So nani nimesema?
Haya, ni Biblia imesema.
Nimesema. Amesema aje?
Nimesema siku ni ya Sabato.
Ni gani?
Lakini kulingana na mimi nithibitike kwa akili zangu. Nikifanya siku ya Jumanne kuwa ndo siku yangu ya saba ni sawa. Ni sawa. Ukisoma pale andiko vizuri.
Asante. Mzembi. Anasema hapo ni sehemu yake amebobea. Sasa kidogo tu kabla sijampatia mic.
Bora mimi niweke siku yangu ile.
Andiko la Biblia limesema kwamba siku ya saba ni siku ya Sabato. Sabato kweli?
Ndio.
Nani anaongea hapo?
Andiko
Mungu anaongea hapo. Andiko inaongea, Mungu anasema siku ya Sabato ni siku ya na kila mtu adhibitika kwa akili zake mwenyewe.
ya saba mwenyewe.
So umechagua gani katika hizo siku mbili?
Ni yenye yoyote atakayechagua hapo, ukisema yako ni Jumanne, borake ikuwe siku ya saba na we maintain iko sawa.
Ni uende na hiyo. Haya, mseme karibu.
We maintain iko sawa.
Haya. Shukisha zinaitwa aje? Hebu usiende, usiende. Usiende, tuko tu hapa. Usiende. Hebu usiende. Unajua tunasaidiana. Huyu ni mwalimu ambaye kwa muda hajakuwa kwa uwanja. Kwa hivyo ni vizuri tungemkaribisha na ni rafiki yetu. Sasa wacha mpe mic kidogo. Naomba hivi, kuna principle moja ambayo Biblia iko nayo, si ndio?
Ndio.
Hebu mpe tuone ni gani. 2:13. 2:14 kitabu cha Timotheo wa pili, mpe mic.
Biblia ina principle moja. Nimekubali uongo.
One principle.
Iko na principle mingi.
Lakini nataka nikuonyeshe principle gani?
Oh, moja kati ya hizo mingi.
Moja tu.
Oh.
Si ati kati ya hizo mingi. Unaposoma Biblia inatupea principle mingi, but it has one principle on how to read the Bible. Haya, soma hapo kuanzia mstari wa 14 pole pole tu.
Timotheo ni wa kwanza 2:15. Inasema hivi.
Nimekwambia Timotheo wa pili 2:14 na 15. Alafu bio bio juu ya muda.
Inasema hivi,
Bio bio. Sasa tunaambiwa tukumbushane
wakumbushe mambo hayo ukionya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno
machoni, tuone na andiko. Sasa sikiliza hapo. Maana hapa kumepatikana majadiliano. Tunaambiwa tusiwe na mashindano ya maneno.
ambayo hayana faida, bali huharibu wasikiao.
Si hapa kuna watu wanasikiliza.
Naam.
Lakini sikiliza, ni principle gani itatufaidi sisi wote? Tuende na andiko.
Jitahidi kujionyesha kuwa
Hebu sikiliza ndugu yangu, mimi na wewe tujitahidi kujionyesha kuwa Kwa hivyo lazima tujitahidi kujionyesha tumekubaliwa na nani?
umekubaliwa na Mungu. Na Mungu.
Maliza.
Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Twende. Twende. Sasa sikiliza hapo ndugu yangu, that is the main principle on how to read the word of God. Rudia hapo sasa.
Inasema hivi, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Ndio, ukitumia kwa halali neno Kwa hivyo kama tunasoma maandiko ambayo ni neno la Mungu, lazima tutumie neno la Mungu kwa halali, si ndio?
la kweli. halali, Naam.
Mpe maiki. Tusome kitabu cha Warumi 10 kuanzia mstari wa 4, tujue ilikuwa inaongelea nini, si ndio?
Ndio.
Maana hapo tusipojua ni nini kilikuwa kinaongelewa pale, tutaanza kupotosha maandiko. Mpe maiki.
Warumi 14:4. Wewe u nani?
Wewe u nani?
Unayemhukumu mtumishi wa mwingine?
Twende.
Kwa bwana wake. Kwa bwana wake mwenyewe. Yeye husimama na huanguka. Naam, atasimamishwa.
Naam.
Kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku.
Mtu mmoja afanya kati ya tofauti ya kati ya siku na siku.
Mwingine aona siku zote kuwa sawa sawa. Kila mtu anadhibitika katika akili zake mwenyewe.
Mpe. Hizo siku ni gani ambazo kila mtu wakati wa Paulo walikuwa na Paulo aliwaambia kila mtu anaona siku zote ziko sawa. Ilikuwa siku gani hiyo? Ukishaniambia hivyo basi itakuwa ni hivyo.
Ni siku zote za wiki.
Haya, hizo siku zote za wiki ziko na nini ambazo waliona ziko sawa?
Ziko na masaa the same.
Hatuongelei masaa, zilikuwa na nini?
Mimi sijui zilikuwa na nini, lakini alikuwa anaongelea siku za kawaida.
Kwa hivyo sasa mimi kitu moja mimi na wewe nimekubaliana na wewe ni kwamba wewe haujui zilikuwa zinahusiana na nini, si ndio?
Hamna.
Kwa hivyo kama haujui swali lako, mbona unataka kubadilisha? Haujui, mbona unataka kuibadilisha ikue ati ikue siku ya ibada na wakati haujui?
Sikiza, sikiza, labda kwa pale penye umesoma ilikuwa na uhusiano, lakini penye nilisoma hazikuwa na uhusiano. Ndio.
Kwa hivyo ina maana Paulo walikuwa wanafanya ibada kwa mujibu wa akili zao. Tukitumia hiyo andiko hivyo, ina maana Paulo na wenzake, mitume wenzake walifanya ibada kiolela olela. Wewe fanya ya siku yako, wewe fanya siku yako, wewe fanya ya siku yako. Walifanya hivyo.
Ni siku utakayoelewana. Na ndipo niliposoma Mathayo 18:18, utakavyofunga hapa duniani kitafungwa mbinguni, utakavyofungua duniani kitafungwa mbinguni.
Haya, simama. Simama hapo. Hiyo andiko nataka, unajua nimeshakupea the principle to read the word of God, sawa?
Ndio.
Ukiread the word of God, unatumia the word of God kwa halali. That is the only principle, sawa? Chenye kimefungwa hapa duniani kimefungwa wapi?
Mbinguni.
Leo wenye walifuga hapa duniani wakakubaliana ndoa za mashoga zilifungwa wapi?
Au Biblia.
Tafadhali. Naomba tutumie Biblia kwa njia halali.
Hazina uhalali kwa Biblia.
Kwa hiyo kama kitu Mungu hajakubali hakiwezi kikafungwa wapi? Hivyo tu.
Si ati chenye hajakubali, chenye hakina uhalali kwa Biblia. Chenye hakina uhalali kwa Biblia.
Kwa hivyo basi uko sawa. Kwa hivyo kama hakina uhalali, wewe usiweke akili zako hadi hakikuwa na halali, wewe uhalalishe ndio ifungwe mbinguni, iko tu hivyo.
Kama si kibaya ni halali.
Haya, sasa beba maiki kidogo. Na unajua ndugu yangu, acha nikuambie. Unaweka akili zako kwa maandiko. Mungu alisema siku ya saba kila mwanadamu, ikifika siku ya Sabato watu wote wapumzike. Kwa nini tusikubaliane na hiyo? Unataka kuchagua yako.
Unajua mwalimu, acha nikueleze kitu wakijui. Mwalimu, kalenda yenye inatumika duniani haikutengenezwa na mzungu. Kalenda yenye inatumika duniani ilitengenezwa Misri. Ilikuwa imeandikwa na vitu zinaitwa hieroglyphics. Ndio iliandikana kalenda ya kwanza. Na mzungu alipokuja, nataka nikueleze, nikurudishe jadi sasa kwenye darasa. Mzungu alipokuja, kwa sababu mzungu alikuwa na uelewa.
Wewe sikiliza. Naomba unasikiliza, hebu sikiliza kitu.
Sikiliza kwanza nikuelezee.
Naomba, unajua kuna kitu nimeona kwako. Unakaa kana kwamba unataka kutufanya ni kama hatujasoma. Kuna hiyo historia unatupea hapo.
Hamna.
Naomba nithibitishie hawa hakuna historia uko nayo. Eleza historia yako hapo sasa.
Eleza yote yenye uko nayo kwa akili.
Kalenda ilipoandikwa, wazungu ndio walikuja wakaelewana, wakapanga siku za wiki venye ziko. Na ndio sababu unaona kulingana sana kalenda ya kitambo, ile kalenda ya kitambo, siku ya lali ya kuabudu ilikuwa siku ya Friday. Na mimi ndio sababu nilikwambia sipingi, kwa sababu Biblia imefanya nini? Limeandika. Limeandika. Na ukiangalia hizo siku zote, hapo ukiangalia vitu kama Sunday ni siku yenye Wamisri walikuwa wanaenda kuabudu jua. Ilitoka kutokana na sun, ikakuwa Sunday. Na wakapanga hizo masiku hivyo. Mzungu alipokuja akaona hizi siku kila mtu akiabudu ile siku na ile siku nyingine, ile siku nyingine. Siku zote hizi zitakuwa siku za ibada na kutakuwa hakuna siku za kufanya kazi. Kwa hivyo sasa wakafunga.
Hebu sikiliza. Sikiliza.
Wao wakafunga.
Ndio. Timotheo wa kwanza ile kuanzia mstari wa 7. Hiyo hadithi yote ni ya uongo, ni ya uongo. Sio ukweli. Usiende, usikasirike, yaani kile kiko hiyo hadithi hapo umenipea ni ya uongo. Nani hapa amewahi sikia kuna watu walikuwa wakifanya ibada ati zamani na huko? Hiyo kwanza ni uongo. Kwa mujibu wa hadithi ya ukweli. Hebu soma hapo, hebu soma hapo mwalimu wangu.
Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini, za dini uzikatae.
Zisizokuwa Hebu mpe maiki. Hizo sasa zinaitwa hadithi ndugu yangu. Hizo ni hadithi za kizee. Lakini hebu sikiliza ndugu yangu. Naomba turudi kwa Paulo. Paulo alipokuwa anaongelea masuala ya mtu aona siku moja kuwa pengine hiyo inamfaidi. Haikuwa hawakuwa wanaongelea kuhusu masuala ya ibada ya Sabato. Tafadhali. Wakati huo mpe huyo mwalimu wangu.
Naam.
Anzia 23 kuanzia mstari wa 5 ni kitabu cha Walawi. Wakati wa Paulo ni kwamba kuna watu walikuwa wanafanya kafara zile wanatoa. Hebu nisikilize ndugu yangu. Kuna watu walikuwa wanatoa kafara, lakini wakati huo hawakuwa bado wameelewa Yesu. Lakini kumbe yule Yesu ambaye alikufa ndiye aliashiria kafara zilikuwa zinatolewa na Wayahudi huko zamani. Yao walikuwa wanachinja kwa siku saba. Siku saba. Hebu sikiliza ndugu yangu, walikuwa wanachinja. Sasa hizo vitu maana walikuwa nazo. Paulo alikuwa anajaribu kuziondoa, maana Yesu tayari alikuwa amekwisha kufa. Soma hapo
Walawi 23 Mwezi wa kwanza, siku ya 14.
kuanzia mstari wa 5. Mwezi wa kwanza, Sikiliza hapo wewe. Ehe, twende.
Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni.
Ndio Twende.
Ni Pasaka ya Bwana.
Ni Pasaka ya nani?
Ya Bwana.
Mpe maiki. Sasa kulikuwa na Pasaka ambazo zilikuwa zinahusiana na kuchinja. Wakati Paulo anaongelea hapo, ukisoma huku juu na chini, utapata walikuwa wanaongelea masuala ya Pasaka. Kwa hivyo haikuwa mambo na ibada. Na ndio Paulo alipoona watu hawataki kuelewa, akawaambia basi nyinyi fanyeni mnataka. Lakini Paulo katika masuala ya ibada hangeambia watu atachagua hii wakati Mungu amekwisha kuwaekea. So mpe maiki sasa usikie. 14 anzia 44 kitabu cha Matendo ya Mitume. Naomba usikilize hapo. Uniambie Paulo alibadilisha Sabato.
Inasema hivi, katika 14 13:44.
Twende ndio
Inasema hivi, hata Sabato ya pili, Sabato ya pili, Sabato ya pili, watu wengi karibu mji wote,
Ndio mwalimu hata hata twende, ati watu wengi karibu ndugu yangu nasikiliza hiyo andiko, watu wengi karibu mji wote
mji wote, wakakusanyika walisikia neno la Mungu.
Ilikuwa siku gani?
Siku ya Sabato.
Watu wengi karibu mji wote wakakusanyika wasikie siku, walisikie nini?
Neno la Mungu.
Ilikuwa siku ya Sabato.
Naam.
Sasa wenye walikuwa wahubiri wa siku hiyo ni nani? Soma 46 hapo hapo.
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa.
Nani walihubiri hiyo siku?
Paulo na Barnaba.
Mpe. Sasa kwa nini wewe unataka kuchagua siku yako wakati Paulo ikifika siku ya Sabato alikuwa anafanya ibada pamoja na watu wote wa mji? Unaonaje sasa? Sasa tukifika katika kitabu cha Warumi, mahali ulikuwa unasoma wewe, ilikuwa inaongelea masuala ya Pasaka, lakini siku ya Sabato hakuna mtu amewahi badilisha ati akasema wewe ati wewe ukitaka kufanya Sabato fanya yako. Mungu akishasema huwezi ukamgeuzia.
Mwalimu, mimi sipingi lolote. Kwa sababu mimi siwezi pinga Biblia. Na siwezi badilisha chochote kwa Biblia.
Hiyo ni kweli.
Lakini penye mimi nilisoma hakuna maandishi yanaelezea kuhusu Pasaka.
Chenye tulikuwa tumesoma hapo sio maandishi yenye imesema Pasaka.
Haya, penye mimi nilisoma, nasema penye mimi nilisoma hakukuwa na maandishi ya Pasaka. Unaelewana?
Na mimi nilikwambia mwalimu, mimi nilikuwa nataka kujua.
Haya, mahali ulisoma ni kwamba inasema mtu mmoja haona kuwa siku zote ziko sawa.
Ziko sawa.
Haya, hizo siku zote ni za ibada.
Haya. Mwalimu, mimi nitakuuliza, unajua kwa sababu nilikuuliza swali, sikuuliza sababu nilikuwa nataka. Yesu mwenyewe kuna siku alimponya mtu siku ya Sabato. Na kulingana na the Jewish, according to the Jewish Torah,
Good. Hiyo ndio
haikuwa inakubalika. Haikuwa inakubalika mtu aweze kuponywa siku ya Sabato.
Haya, sasa sikiliza ndugu yangu. Kile umekisema hapo si cha ukweli. Twende kwa Torah yenyewe sasa. Torah ndio hiyo. Mwalimu wangu amesema kwa mujibu wa Jewish Torah, si ndio?
Naam.
Torah iko na vitabu ngapi?
5.
Ya kwanza,
Mwanzo,
ya pili,
Kutoka, Mambo ya Walawi.
ya tatu, Turudi ya nyuma ya Kutoka. Hizo vitabu 5 zinaitwa Torah. Tuone kama ni wewe umesema uongo ama 28 kitabu cha Kutoka.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase, Siku sita fanya kazi.
Twende. Fika utusome.
Naam. Inasema hivi, uikumbuke siku ya Sabato itakase, Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Twende.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Twende.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya milango yako.
Twende. Twende. Ndio. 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 Ndio.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, na bahari na vyote viliomo, akastarehe siku ya saba, akastarehe siku ya saba.
Ndio.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Haya, mpe maiki. Hiyo ndio Jewish Torah. Na ukumbuke katika Jewish Torah kuna amri 10. Sasa nimesoma mahali penyewe. Sasa katika amri za Mungu siku ya Sabato, anasema siku ya Sabato usifanye kazi yoyote. Kazi ambayo hapo unaambiwa ni kazi ambayo haikupei faida wewe. Wewe isikupee faida. Lakini kama kazi siku hiyo itafika ufanye kazi, hakikisha kazi hiyo haitakufaidi. Lazima ifaidi Mungu. Lakini kufaidi wewe, utakuwa umeharibika. Hapo utakuwa umegeuzia Mungu, yaani utakuwa umekosea Mungu. Wakati unaona, hebu sikiliza ndugu yangu. Wakati unaona Yesu alifanya muujiza siku ya Sabato, Wayahudi walimwekelea. Hiyo haikuwa kwa mujibu wa Torati. Ndio, hebu mpe maiki tu tuende hapo sasa. Na naomba sasa tafadhali.
Mwalimu, shanijibu, acha niende.
Ngoja usiende, nataka hapo uelewe. Ndio naenda bio bio juu ya muda. Naomba hapo usikilize andiko hiyo. Tuone ni Wayahudi waliekelea Yesu ama Wayahudi wenyewe ndio walikuwa correct. Si ndio mwalimu wangu? 5:18 kitabu cha Yohana. Sikiliza hapo sasa, maana nimekupeleka penyewe. Ndio tafadhali.
Inasema hivi Yohana.
5:18
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua.
Hebu sikiliza ndugu yangu, sikiliza sasa, maana nimekupeleka penyewe. Kwa nini wasi hapo tumeambiwa Wayahudi walikuwa wanataka kufanyaje?
Kumuua,
Kuua Yesu. Na wakiulizwa walikuwa wanataka kuua Yesu, walikuwa wanasema chenye Musa alitufundisha sio hiki, si ndio?
Naam.
Sasa kwa nini walitaka kumuua? Tuone ni vile wao walimwekelea ama ilikuwa ni uongo. Ndio.
Kwa kuwa hakuvunja Sabato tu.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Wayahudi Yesu alikuwa amevunja Mpe maiki.
Sabato.
Sio ni kweli? Kwa mujibu wa Wayahudi Yesu alikuwa amevunja nini?
Sabato, lakini si Sabato peke yake.
Kwa hivyo tusiende hapo kwanza. Kwa mujibu wa Wayahudi Yesu alikuwa amevunja
Sabato, na ndio sababu.
Mpe maiki. Kwa mujibu wako.
Sikiza mwalimu. Si mujibu wa unajua hapo umenijibu ukweli, lakini kuna kitabu kinaitwa The Jewish Torah. Wachana na hiki, wachana na hii Biblia yetu ile kuna The Jewish Torah yenyewe.
Najua wacha nikwambie. Ukiwa
Kulingana na Kiyahudi, utaenda kusoma historia ya Kiyahudi.
Tutaenda huko tu, wacha tujibu hiyo. Tutaenda huko. Mimi acha nikwambie.
Mtu hakuwa anafaa kuponywa siku ya Sabato.
Sikiliza ndugu yangu.
Hakuwa anafaa kuponywa siku ya Sabato.
Alikuwa anafaa. Wayahudi ndio walimwekelea. Kwa hivyo kwa mujibu wako wewe, hebu ngoja kwanza. Kwa mujibu wako wewe, tumeambiwa Wayahudi walihesabia Yesu kuwa amevunja Sabato. Hata wewe ukiuliza Yesu alikuwa amevunja Sabato? Ndio maiki. Yesu alikuwa amevunja Sabato.
Hakukuwa amevunja kulingana na mimi.
Kwa hivyo Wayahudi ni kumwekelea walifanyaje?
Mimi sijui kama walimwekelea kwa sababu sijasikia.
Hebu mpe maiki.
Nangojea.
Unaona sasa ndugu yangu, hata ueleweki.
Nangojea nisikie.
Mpe maiki.
Nangojea nisikie.
Mpe maiki sasa arudie. Naomba urudie hapo na lazima tukubaliane kitu moja.
Basi kwa sababu hiyo
Sasa nataka tujue kwa sababu gani walitaka kumuua.
Wayahudi walizidi kutaka kumuua kwa kuwa hakuvunja Sabato tu.
Twende. Kwa hivyo kwa mujibu wa Wayahudi, Yesu alikuwa amevunja nini?
Sabato.
Mpe maiki. Wewe unaona kweli Yesu alikuwa amevunja Sabato?
Kulingana na mimi, Yesu hakuwa amevunja, lakini kulingana na Kiyahudi, alikuwa amevunja Sabato.
Very good. Mpe maiki sasa. Ndio umeanza kukuja.
Na yeye alikuwa Myahudi.
Sio kulingana na Torah, ni wao. Mpe maiki, mpe maiki.
Torah, unajua Torah, mwalimu, hiki kitabu hakiitwi Torah hiki.
Ongeza kitu. Usiekelee Torah ndugu yangu.
Hii inaitwa Biblia. Kuna kitabu kinaitwa Jewish Torah.
Unajua, acha nikwambie. Wewe kwanza nishaona.
Kuna kitabu kinaitwa Jewish Torah, mwalimu.
Mpe maiki. Mpe maiki usome kwanza. Na wacha nikwambie ndugu yangu. Unajua kuna kitu moja mimi naona unakaa ni kama unakwama nayo. Usiende, wewe unaenda. Wacha nikwambie, unaona hizo vitu unazisema hapo. Tena nimesikia digi umetoa sijui Misri. Hizo vitu kwanza ni za uongo. Kwanza hiyo Torah unasema, kwanza wewe ungejua Torah ni nini, hata hatungekuwa tunashindania. Kwani Torah ni nini? Torati, yani Torah ni short form ya Torati. Torati iko na vitabu ngapi? Nne tu, vitabu 5. Sasa uko na hizo ngapi hapo? Hebu soma hapo. Soma mahali nimekuambia. 5:43 kitabu cha Yohana.
5:43. Kitabu kile cha Yohana.
Ndio.
Inasema hivi. Inasema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
5:18. Mahali ulikuwa unasoma.
Inasema hivi, basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua kwa kuwa hakuvunja Sabato tu.
Kwa hivyo sasa sikiliza hapo ndugu yangu. Wayahudi walikuwa wamehesabia Yesu kuwa amevunja Sabato. Haya, na nini ingine walikuwa wamemwekelea? Hebu malizia.
Mwalimu, hapo hakuna mahali kumeandikwa walimwekelea.
Haya basi tusiongeze. Sawa, sawa, nimekubali.
Wacha kuongeza.
Sikubali. Lakini wacha tuendelee. Wacha tuendelee. Hebu mpe mic kidogo. Mimi naomba hiyo andiko tuimalize, tuone ni kumwekelea ama ni kweli Yesu alikuwa amevunja. Mpe mic. Yesu hajawahi vunja amri hata moja, hajawahi. Soma hiyo.
Inasema hivi, basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua kwa kuwa hakuvunja Sabato tu.
Twende. Kwa hivyo kwa mujibu wao Yesu alikuwa amevunja nini?
Sabato.
Tuone na andiko.
Bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake.
Kwa hivyo Mungu alimuita Yesu alimuita Mungu nani?
Baba yake.
Lakini Wayahudi wakamwekelea nani?
Yesu.
Mpe mic. Yesu kusema Mungu ni baba yake ni makosa?
Si makosa.
Kwa hivyo wao ni wao walimwekelea. Walitaka kumuua maana Yesu alisema Mungu ni baba yake, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa kweli si Yesu ni si Mungu ni baba wa Yesu.
Ndio.
Sasa Bwana walitaka kumuua, na hiyo ni reality.
Mwalimu, sasa hapa chenye nimekuambia, Yesu hakuvunja amri za Mungu, lakini alivunja amri za Kiyahudi.
Good. Mpe maiki sasa usione ni ngapi. Mpe maiki, nataka tuone za Wayahudi. Ni walitoa wapi? Mpe maiki sasa. Mwalimu wangu. Sasa hizo amri ni gani za Wayahudi? Umekuja vizuri. Hakuwa amevunja amri ambazo zinapatikana kwa Torati. Sasa kile Wayahudi walianza kumhesabia, badala ya kuangalia amri za Mungu, waliangalia vitu zao. Unaona ndugu yangu, nataka nikusaidie hapo hapo Mathayo 15 kuanzia mstari wa 2. Yule Yesu alitumia njia fulani ili awakamate. Alikuwa anataka awakamate. Hebu soma hapo uone sasa.
Mbona wanafunzi wako huihalifu mapokeo ya wazee?
Anzia mstari wa kwanza, anzia mstari wa kwanza.
Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walimwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huihalifu mapokeo ya wazee?
Twende. Twende. Mapokeo?
Ya wazee.
Mapokeo?
Ya wazee.
Twende.
Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula.
Twende. Twende.
Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula.
Ndio.
Akajibu akawaambia, mbona nyinyi huhalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu?
Kwa hivyo Wayahudi walikuwa na nini?
Mapokeo yao.
Yesu akawauliza, ninyi mmeharibu amri za Mungu kwa ajili ya Kwa hivyo ili Wayahudi waanze kumhesabia Yesu ako na makosa, walianza kumwekelea katika kipimo gani cha mapokeo cha Wayahudi?
mapokeo yenu. ya mapokeo Ya Wayahudi.
Hiyo ndio mpe maiki sasa. Kuna mahali Mungu amewahi fundisha mapokeo?
Hapana, lakini pale tuliposoma mwalimu, hakukuwa na mapokeo.
Hapo tumesoma ni kwamba wao walikuwa wanaona ako na makosa. Lakini kwa sababu gani walikuwa wanaona ako na makosa? Wao walikuwa na mapokeo ya wazee. Hapa walikuwa wamekubaliana hayo Ndio mafundisho yetu, lakini mapokeo hayo hayakuwa katika amri za Mungu.
Sawa mwalimu.
Kwa hivyo mtabaiki sasa tuone.
Sawa mwalimu, usisome pengine, nimetosha.
Mwalimu wangu, nisomee 2:27 kitabu cha Marko. Tupate kumalizia mkutano wetu tunapo. Alafu mimi naomba tusaidiane ili kesho tusikose kukuja kwa mkutano. Hebu nione ni wangapi wanaendelea kujielimisha na hii mafundisho. Basi naomba tu kama ukiwa na 50, ukiwa na bao bao, ili kesho tupate mafuta ile jeneta. Ukiwa na bao, ukiwa na 50, 100, naomba tu tusaidiane. Hii ni mkutano ambaye inatufungua macho. Tujue Biblia inasomwaje, Biblia inatufundisha nini. Biblia, watu leo wanafundisha Biblia, lakini tunaona ibada zimehitilafiana. Ni wapi kuna shida? Sasa hii ni shule ya hiyo. Hii ni shule ya hiyo na itakusaidia. Sasa mwalimu wangu, somie mahali tulikuwa tunapomalizia.
Marko
Sikilizeni, watu ambao wanasema Yesu alikuwa amevunja Sabato. Yesu hajawahi vunja Sabato na hajavunja Sabato. Hebu sema hapo.
inasema hivi, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, si wanadamu kwa ajili ya Sabato.
Twende. Twende. Ndio.
Basi mwanadamu ndiye Bwana wa Sabato pia,
Kwa hivyo mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Kwa hivyo ina maana Sabato, wa Sabato wote ama wale wanaotii amri ya hine.
wa Sabato pia.
Amri ile inasemaje? Hebu nukuu kwa akili.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi.
Ndio. Nani alisema?
Mungu.
Na Yesu amesema yeye ni Bwana wa Kwa hivyo wale wote wanaotii ibada ya Sabato, wote chini ya mbingu wanaotii ibada hiyo, Bwana wao anaitwa nani?
Sabato. Yesu Kristo.
Hivyo tu. Alafu mtu akwambie Yesu alivunja. Havunje na yeye ni Bwana wa hiyo Sabato. Sasa mimi naomba, maana tumekwisha, nisomee 20:36 Matendo ya Mitume.
Alipokwisha kunena haya, akapiga magoti, akaomba pamoja na wote.
Na kabla tupige magoti, ningependa niombe na watu ambao wanasema kweli wamekuwa wakisikiliza mafundisho haya na wangeomba Mungu awasaidie, hata kama kuna changamoto ngapi, Mungu awasaidie waondokee ibada za Jumapili. Kama kuna mtu anasema hivyo moyoni mwake, songa mbele tuombe ndugu yangu. Kuja tu hapa hivi, usiogope mtu. Kuja mbele, mtu Mungu atakusaidia. Hii mafundisho si ya watu, hii ni ya Mungu mwenyewe. Kwa mtu ambaye angependa kutuma kwa simu 0741 67 23 24, 0741 67 23 24, 0741 67 23 24. Kuna mtu mwingine? Na msiogope. Usiangalie ati usiangalie umekuja hapa na rafiki yako. Sasa nikikuja hapa huyu rafiki yangu ataniangalia aje? Tafadhali usifanye kitu kama hiyo. Na usiogope moyoni mwako. Ambia Mungu, mwalimu wako. Unajua watu siku hizi wameingiza mzaha kwa ibada ya Mungu. Mpaka hata comedy. Yaani Mungu hana haja na mzaha, na Mungu hana haja. Mungu ako na haja na wewe. Lakini kama utakuogopa, unaona kama alimtoa mwanawe Yesu Kristo akufe kwa ajili yako. Haufai kuona haya wakati unapoona umeitwa kwa ajili ya kutumikia Bwana wetu Yesu Kristo. Niona mwalimu wangu, hebu somee 4:9 katika kitabu cha Waebrania. Nasemaje?
Katika kitabu kile cha Waibrania 4:9.
Twende.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Umesikia andiko hiyo? Na ujue mwenye ameandika ni Paulo, yule ambaye yule mtu alikuwa amekalia pale ati anakuja kumwekelea ati Sabato sijui ni kila siku. Huo ndio mtu kama watu ambao wako na mawazo hayo wanataka kutumia maandiko kutafsiri ili ibada ya Jumapili ipatikane. Ibada hii, hebu rudia hapo mwalimu wangu.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Ati watu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Paulo ama mitume wa Yesu, na kwa mujibu wa Yesu imebaki raha ya Sabato kwa watu Sasa hii ya Jumapili ilitoka wapi?
wa Mungu.
Hii ingine iko hapa ilitoka wapi? Unastahili ujiulize. Lakini licha ya kuwa ziko duniani, imebaki ngapi?
Moja.
Ngapi?
Moja.
Ambayo ni ya Na imebaki kwa watu wa nani?
Sabato. Wa Mungu.
Haufai kuogopa ukirudi kwa Mungu. 12:6 andiko ya mwisho, kitabu cha Hosea.
Hosea 12:6.
6, Hosea 12:6, kitabu cha Hosea bio. Sasa kama uko hapo na unaona kweli haya mafundisho ni ya ukweli, basi mimi naomba jitoe mzima mzima na usiogope. Mungu atakupea nguvu. Soma andiko mwalimu wangu.
Basi mrudieni Mungu wako.
Rudia.
Basi mrudie Mungu wako.
Unapoona andiko hiyo inasema watu warudie Mungu wao, basi ujue ni kweli watu wanastahili kurudi kwa Mungu wao. Ona wakati andiko linasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, basi hii ingine ya Jumapili na hii ya Ijumaa, Mungu hayuko hapo, maana yeye aliweka tu moja tu. Lakini kama kuna ibada ingine hiko duniani, ndugu zangu, Mungu anawaita watu waondokee ibada hizo warudi kwa Mungu wa kweli. Kuna mtu mwingine amebaki hapo anasema kweli mimi nimekuwa nikisikiliza Injili na ninaomba Mungu anisaidie nipate kuungana na watu kama hawa ili Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo isonge mbele. Alafu pia ninyi ambao mmejitolea, mjue tumeingia katika vita, sawa? Lakini Mungu awape nguvu. Ile vita sasa umeingia kwayo ni vita maradufu yenye umekuwa ukipigana. Lakini ile na kuomba mtu asifanye ukufe moyo wala urudi nyuma, hata kama itachukua muda. Na kuomba tu, mwalimu wangu, umeshatoka kwa meza?
Naam.
Nitatengeneza nyaunyo. Ama usisome, wacha tu. Mungu anakuambia wewe uvumilie mpaka mwisho, lakini kama hautavumilia, ndugu yangu, utaingia tu kwa safari, lakini utakwama. Lakini kama utavumilia mpaka mwisho, nakwambia hautakosa taji yako, na hakuna kitu ambayo itakuwa nzuri. You can imagine wakati Bwana wetu Yesu Kristo atakuja mara ya pili, hakupati ukiwa tayari. Ulisikiliza Injili na wakati umeona umejitolea wewe mzima mzima, ni kwamba pia ujitolee kwa ajili ya kuhubiria hata na wengine. Si kwamba tumekuhubiria hatukuja hapa kutusikilizaga. Tuko pamoja. Mungu awape nguvu mpaka siku moja mjipate kweli mnahubiria wengine huko kwenu, mahali huko mashinani ambapo injili pengine haijafika. Tuungane tupeleke injili huko. Basi 20:36 Matendo ya Mitume tupate kumalizia mafundisho hapo.
Alipokwisha kunena haya, akapiga magoti, akaomba pamoja nao wote.
Akafanyaje? Basi ninaomba tuweze kupata maombi. Yule pengine aweze akapiga magoti, pengine ameumia, hakuna haja. Lakini kama uko sawa. Sasa Yesu alipiga magoti, wewe ni nani sasa? Naomba tupate dua. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza mkutano siku ya leo. Tazama wana na binti zako wangali mbele zako, wamekuwa wakisikiliza mafundisho, tena leo wameamua moyoni mwao watajitokeza mzima mzima na kuondokea ibada za uongo, kisha kukurudia wewe ulio pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hivyo tunakuomba Mkombozi, wape nguvu katika safari hii, maana ni safari ambayo ni ngumu sana. Wanapopambana wajue yupo pamoja na wao hata mwisho wa dahari. Tushike mkono pia na wengine ambao wamekuwa wakisikiliza mafundisho, watakapokuwa katika shughuli zao, pia mafundisho haya yapate kuwachoma, ili watakapokuwa wanajiuliza maswali katika dhamira zao, wachomeke, wapate kujiuliza kweli, na ni kweli tunastahili kurudi kwa Mungu wa kweli, wasiende wakapotea. Hivyo Mwenyezi Mungu tunakuomba utuunganishe katika imani moja. Wale ambao pengine injili haijawafikia, tunakuomba Mwenyezi Mungu tupe nguvu, maana tunapambana ili pia siku moja injili ipate kuwafikia. Mwenyezi Mungu tusaidie wale ambao pengine wanasafiri kwa kutumia vyombo ambazo zimetengenezwa na wanadamu, tusaidie pamoja ili tunaposafiri tufike kwa salama. Hivyo Mwenyezi Mungu nakuomba na atakuamini. Amina. Wale ambao pengine wamekuwa hapo na hawa ambao